Naam, ni wakati wa Tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji, tupate kuenenda kwa pamoja. Natumai popote pale ulipo utayari basi tupate kuenenda kwa pamoja. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, unajua weekend ilikuwa ni refu ama fupi, okay, depending unaonaje. Lakini basi nikafika kule eneo la Magongo kule Mombasa. Watu wa pwani mpo? Sio Pumwani, nasema pwani. Ambapo si kuna dada mmoja hapa aliyezoea kukaa kijiweni na mteja huku akisikiza story, alijipata mashakani baada ya mumewe kumfurusha. Wewe unapenda, wewe umeolewa, heshimu ndoa yako. Unapenda tu kukaa na mwanaume fulani tu, mwanaume fulani tu, hata kama hakuna maneno. Ai, mwanaume mume wake aliangalia akaona hapa kuna kuchezwa, akasema hii ni Mombasa bana, akasema staki, akafurusha huyu mwanadada. Kwa hivyo basi ndoa iliharibika tu kwa sababu ya hiyo. Labda tu ni story, you never know, labda ni story tu, si lazima iwe ni, lakini ai, okay, wacha niachie hapo. Ni kule Magongo Mombasa. Nikatoka kule nikafika eneo la Mariakani Kilifi, ambapo si vipusa pale ama kulitokea kioja kizaazaa katika matatu moja, kondakta mlevi alipochapwa na warembo kwa kumchafua mwenzao kwa matapishi. Yani kondakta, wewe ni kondakta, unachukua hela alafu unaenda unakunywa pombe unalewa, alafu alipokuja pale akawa juu ni mlevi, akasikia kutapika na akatapikia mteja. Wasichana walimuweka, walimuunda mpaka ulevi ukaisha. Kwa hivyo kina dada, wadada wa wapi wa kule Kilifi? Ai, kumbe Kilifi pia kuna Iron Ladies. Semi kitu, wanatandika mwanaume mpaka anakubali aishe. Karibu nusura apelekwe hospitalini kwa sababu ya majeraha, lakini juu alikuwa mlevi, so sijui. Tukatoka kule nikaenda kule Mutituni Machakos, ambapo jamaa mmoja wa hapa alilazimika kumpatia kipusa pesa alizokuwa nazo ili asianike vitendo vyake vya ufuska. Kulingana basi na mdokezi ni kwamba jamaa huyo ama kipusa alikuwa mpango wa kando wa jamaa huyo aliyekuwa ameoa. Yaani mwanaume umeoa, alafu unatafuta tafuta mpango kando wa nini? Si ukae bakia kwa mpango wa katikati. Kwa hivyo kwa kufikia pale msichana akamwambia, my friend, naenda kusema kwa bibi yako. Ikabidi jamaa jipange mapema, akampatia pesa ndiye asitoboe siri. Haya, kando na hayo nikafika eneo la Rongai Nakuru, ambapo harusi moja eneo hili ilisitishwa kwa muda bi harusi aliposhtuka na kuchanganyikiwa baada ya kumuona mpenzi wake wa zamani. Bi harusi anaona hapa, anaona hey, huyu si ndiye alikuwa nioe. Sasa si mliachana? Sasa unashtuka. Anyway, maybe alikuwa bado anampenda. Anasema dada akipenda wamependa kweli. Haya, achana na hayo. Nimalizie katika eneo la kule Kakamega. Ai, watu ambao wameumia kwa sababu ya kunawa mikono na wakuli ukali. Wanaambiwa oh, sijui usisalimie mtu. Hii maneno imeonea watu wa Ingo. Lakini basi kuna kisa kimoja ambapo jamaa mmoja kule Kakamega alivunja benki. Alienda Kangana akavunja benki na akaingia ndani. Alipoingia ndani akafika sehemu za ATM. La ajabu ni kwamba hakuiba pesa. Yaani alifika pahali pa ATM na akaamua. Alipofika